Meru ambapo maafisa wa usalama katika kaunti ya Meru wamenasa bangi yenye thamani ya shilingi 750,000 iliyokuwa ikisafirishwa kwa gari la abiria kutoka kaunti ya Nairobi kuelekea Meru. Bangi hiyo ambayo inadaiwa ilitarajiwa kuuzwa katika mji wa Maua ilipatikana ndani ya mikoba ya wasichana wawili wenye umri wa miaka 17 na 15. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Meru, Patrick Lobolia, amethibitisha tukio hili na kupongeza juhudi za maafisa wa usalama kufuatia taarifa kutoka kwa umma. Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Meru Jacob Ouma ameelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la biashara ya dawa za kulevya na pombe haramu. Aidha, aliwalaumu baadhi ya maafisa wafisadi kwa kusaidia biashara hiyo. Hata hivyo, uchunguzi umeanzishwa huku polisi wakiendelea kumsaka mhusika aliyepaswa kupokea mzigo huo.
This is believed to be cannabis sativa, 25 rolls of a street value, estimated to be about 750,000 Kenya shillings. It is through the good relations between the public, who some are our informers and we cannot disclose them, our officers and intelligence reports that we were able to get this substance. The suspects, these people were using small children to ferry this substance. I think this is their way of concealment.
Tumekuwa na bangi ambazo zinatoka sehemu za nchi jirani zinapitia maeneo yetu Mutuati, sehemu za Lare, zikirujia pande hii, zingine ndizo zinatoka kule, zimetoka zinaingia huku kwetu. Imekuwa ni kama uwanja kidogo umefunguliwa, lango la kuingiza mihadarati, hali kadhalika ethanol.
Na bila shaka mtazamaji, dakika 53.